Hello, the Lucky Mum family. Guys, in case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. So guys, leo niko na kesi ya WINBANGO tena. WINBANGO anashinda akisema atasue Lucky Mum, atasue Lucky Mum, mara kunitumia ma lawyers. But wacha niwaambie tena leo ameosha huyu wa Qatar. Huyu anaitwa Jennifer Adhiambo. Hadi alimchukua akamfanyia video akasema she is the best girl mwenye amechaguliwa for cleaners in Qatar. Anajimarket na mtu mwenye anateseka kwa street. So WINBANGO alidanganya huyu demu ako na kazi ya house to house cleaners Qatar. Akampea pesa yake inaitwa 125,000. Mnaweza iona nimeipost pale Facebook. Nimepost hiyo statement ya pesa. Then huyu msichana akaenda amekaa Qatar, alipewa visa ya 1 month ime expire. Saizi anatakikana tena arudi nyumbani ama ajilipie 44K ndiye atengenezewe ID ya huko. WINBANGO ameenda mitini. Ni kazi ni kupanda tu kwa platform akijitetea kuwa atamtafutia kazi, of which ni uongo. Sasa amesema hakuna Mwarabu anamtaka juu ni mnono. Sasa kama alikuwa anajua ni mnono, kwa nini alimpeleka? WINBANGO atawaosha hadi mung'are. Nataka msikize vile huyu msichana anaeleza. Niko hapa.
Lucky Mum, aki huu ni mimi ameweka hapo, imagine mpaka akaniadvertise na kazi yake. Mi nikijua ni mzuri. Na wacha nikwambie, before ni travel ilipata kama hiyo hiyo wiki ndio umemwanika. Unaona? Mpaka nikampigia simu nikamwambia, aki Winnie, nimeona umeanikwa na Lucky Mum. Kumbe hii ndio tabia yako, na nilikuwa nishaanza process na yeye. Unaona? So akaanza kunisweet talk, akaniambia, oh, nakupeleka kazi, usijali, sijui nini. Aki nilifanya process kila kitu, nikamlipa pesa mpaka niko na message ya pesa, nikamlipa 125,000, nikalipa medical 7500. Aki Lucky Mum, nimefika Qatar, mwenye ofisi ananiambia kwanza tulifika mimi na msichana mwingine hapo, alienda na ofisi ingine, lakini tulireceiviwa na broker wa Winnie, akatuleta kwa accommodation. Tumekaa hapa for one month, tukapelekwa medical, tukapelekwa hiyo fingerprint. Sasa tuko hapa kwa accommodation, hakuna chakula, tuko njaa. Two good weeks hakuna chakula. Nikaanza kumpressure, ndiye akatuma 100. After that akaanza kuniambia nataka ni kutransfer from that company to another company. Nikamwambia kama hapa ndo naambiwa hakuna kazi, hawachagui wa Kenya, unataka niende kwa another company kufanya nini? Winnie akaniambia, oh, kichoko ni ngumu. Nikamwambia hapana Winnie, hapa hii kampuni naambiwa hata sijulikani, visa yangu hata si belong hapa. What is my fate? Nikauliza mwenye kampuni kunaenda aje? Mwenye kampuni akaniambia ati sasa vile ni kama wakuelewana malipo. Akaniambia wewe look for money, juu sitaki nikurudishe Kenya na agent alikula pesa yako na hakunipea hata shilingi. So nataka nini ulipie kitambulisho chako ndio uchukue ukatafuta nao kazi huko nje. Nikamwambia mimi ni mgeni Qatar, natafuta kazi aje na sijui kampuni yeyote, unaona? Si basi unitafutie kazi alafu nikulipe ID nini baadaye. Amekataa. Hata leo amekuja kwa accommodation juu alisikia nataka kwenda ku seek help kwa labor. Sasa nimeamua kama mbaya mbaya, juu Winnie amenifanya vibaya kabisa. Saizi amenidam papa, simu zangu wa reply, amenyamaza, akaniambia ati alishafanya part yake kunileta Qatar, so mi nijipange. So niko hapa, niko na shida, watu wangu wamefukuzwa shule home, sina pesa, sina mtu wa kunilipia 44,000 nipate ID. Visa ilikuwa ni ya one month, isha expire. Sasa huyu boss kusikia nitakwenda labor, akarenew visa yangu juzi. So I only have one month hapa Qatar. Nisipopata ID narudishwa nyumbani. So niko stranded aki Lucky Mum. Winnie anafanyia watu vibaya na anajitetea kwa social media na kierere na kupiga kelele ati ndasue Lucky Mum, na yeye ndio ako na makosa, anakono watu huku, si Saudi si Qatar. Hebu niambie.
Sasa WINBANGO, huyo msichana umesikia anahitaji 44,000 achukuliwe ID. Na umetuma wafuasi wako wakuje kwa inbox yangu, like ma'am, hiyo kesi ya WINBANGO, kampuni italipa ticket. Kampuni gani? Huyo msichana hajulikani kwa hiyo kampuni. Wewe mlipie 44K apate ID, atafute kazi, kwa sababu huwezi fanya kazi Qatar kama huna ID. Na unajua vizuri sana unaosha watu. Sijui kwa nini unasafisha watu hivyo, ama wamekwambia hawana omo.
Umeosha hao watu, unataka kuwascam. Wewe unashinda unataka kusema ni lawyers unatafuta watu zip mdomo. Hebu urudishe huyu msichana, aidha umtafutie 44K apate kazi hiyo yenye unamlipia ticket, because hiyo ticket, hiyo pesa ya ticket itatosha yenye atatafuta nayo ID. Umulipie hiyo ID 44K. Kwa mtu anajing'ang'ana na jinyima na kupea 125,000 alafu unamwachanisha hapo sasa anahangaika. Na wenye umesikia akisema ati alitumiwa 100, sio 100,000, alitumiwa 100 ya Qatar. 100 ya Qatar yenye ni maybe 3000 plus ya Kenya. So ndio watakula wiki mbili. WINBANGO hufanyi vizuri. Vile vikaragosi venye vilikuwa vinasema mimi ninaonea Winnie juu anaendelea. Hebu mkuje hapa comment section, tunawangoja bado. Winnie, saidia clients wako. Hii story na unaona ulimfanyia, ulitumia image yake ku advertise kazi ya uongo ukimsifu. Nao amekwama Qatar. Utaambia watu nini? Ati she's the best for girls. Na sasa hivi unasema ati kampuni imemkataa yeye ni mnono. Kwa nini? Hebu, guys, nitumieni salamu huyu WINBANGO. Namba yake ni 0720 34 89 93. 0720 34 89 93. WINBANGO, jaribu kukuwa na utu kidogo. Jaribu kukuwa na utu kidogo. Unapanda platforms kudanganyililia. Huyu msichana msaidie, na umetumia image yake kuadvertise na hajasaidika na anateseka. Watu wangu mnisaidie kushare hii video na mupigie huyu WINBANGO mpaka kieleweke.